بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Leo katika darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim tumefika katika suratu Al-Qiyama. Suratu Al-Qiyama ni katika sura za Makka. Sura hii imeshuka Makka na ni sura ya 75, iko katika juzuu ya 29 na ina aya 40. Yaqulu Allah Ta'ala, nasema Allah aliyekuwa ametukuka, la uqsimu biyawmi alqiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama. La uqsimu biyawmi alqiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama. Kwa hiyo la hapo ilipo ni mazidatu litakidi, imezidishwa kwa ajili ya kutilia mkazo hicho kiapo. Kwa hiyo si sawa kusema la uqsimu, siapi, au mtu akaanza la, hapana, uqsimu, ninaapa, sio sawa. Sawa sawa ni kusema ninaapa. La hiyo imezidishwa hapo kwa ajili ya kutilia mkazo tu kile kiapo, Na ni utaratibu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na katika utaratibu wa lugha iko hivyo. Kwa mfano Imru'ul Qais, katika Waarabu wa zamani hao kabla ya Uislamu, kuna mtu akiitwa Imru'ul Qais, maneno yake ni hujja katika maneno ya Waarabu. Katika maneno aliyosema, anasema fala wa abik, yani naapa kwa baba yako, fala wa abik ibnat al-amiri la yad'i al-qawmu anni afiru. La la pale ni zaida litakid. La uqsimu bi yawmi al-qiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi al-lawwama, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu mno. Lawama kwa sifa ya mubalagha, na ninaapa kwa nafsi yenye kujilaumu mno. Ninaapa kwa siku ya kiyama, siku ya kufufuliwa, hiyo haihitaji maelezo. Na inaitwa kiyama kwa sababu kutakuwa na kisimamo kirefu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watakaosimama watu mbele za Allah Mola wa viumbe. Ayahsabu al-insan, hivi anadhani mtu, allam najma'a 'idhama, hatutoikusanya mifupa yake. Ayahsabu al-insanu, hapa al-insanu nakusudiwa al-kafir al-munkir lil-ba'th, al-kafir al-munkir lil-ba'th. Insani hapa anakusudiwa mtu kafiri anayepinga kufufuliwa. Sasa hivi anadhania huyu mtu anayepinga kufufuliwa, allam najma'a 'idhama, hatutoikusanya mifupa yake. Ayadhunnu al-mukadhibu bil-ba'th annana 'ajizuna an jam'i 'idhamihi wa ihyaihi wa ba'thihi, hivi wadhani mwenye kukadhibisha kufufuliwa kwamba sisi tutashindwa kuikusanya mifupa yake na kuihuisha na kuifufua? Mifupa itakatika katika, itasagika yote, lakini itafufuliwa, itakusanywa tena upya. Bala, kwa nini tutaikusanya? Kwa nini tutaikusanya? Bala, kwa nini tutaikusanya? Ay najma'uha qadirina ala an nusawiya banana, hali ya kuwa ni wenye kuweza kuzifanya sawa tindi za vidole vyake. Qadirin, hali ya kuwa ni wenye kuweza an nusawiya, kuzifanya sawa banana, tindi za vidole vyake. Bala, kwa nini tutaikusanya? Qadirin, hali ya kuwa ni wenye kuweza ala an nusawiya, kuzifanya sawa banana, tindi za vidole vyake. Taswiyatul banan yuradu bihi itmamu al-khalq, wachilia bali kukusanya mifupa, hizi tindi za vidole zitarudishwa kama zilivyokuwa, zifanywe sawa sawa. Wafikirie mambo ya mifupa mikubwa mikubwa, Waona kama itatushinda? La, sisi tunaweza kuzifanya sawa tindi za vidole vikarudi sawa sawa. Kwa hiyo qadirina ala an naj'ala asabi'a yadayhi wa rijlayhi shay'an wahida mustawiyan ka khuffi al-ba'ir, ay fi dunya. Sanajma'u 'idhamahu hatta sighara 'idhamihi najma'uha, tutakusanya mifupa yake mpaka ile mifupa midogo midogo tutaikusanya, wanusawiha, na tutaifanya sawa, wanuiduhu basharan sawiyan kamila, na tutamrejesha hali ya kuwa ni mtu aliyekuwa amekamilika kama alivyokuwa hapa duniani. Bala qadirin ala an nusawiya banana, kwa nini tutaikusanya hali ya kuwa ni wenye kuweza kuzifanya sawa tindi za vidole vyake. Bali yuridu al-insan, lakini anataka mtu kafir yani. Bali yuridu al-insanu, bali anataka mtu kafir, liyafjura amamahu, kuikanusha siku iliyo mbele yake. Liyafjura amamahu, kuikanusha siku iliyo mbele yake. Yasalu, anauliza, ayana yaumul qiyama, ni lini siku ya kiyama? Anauliza lakini kwa njia ya sukhriya wa takdhib. Sikuuliza utaka kujua ili ajiandae na siku ya kiyama, na aulize hicho kiyama lini? Wasema sema kiyama kiyama, mbona akiji? Yasalu ayana yaumul qiyama, anauliza ni lini siku ya kiyama. Fa idha bariqa albasar, pindi litakapotahayari jicho, litakapodangana. Fa idha bariqa tahayyara, litakapotahayari jicho, kwa maana litakapodangana jicho. Wa shakhas, yalikafadhaika likakodoka, fazaan kwa fazaa, inakusudiwa jicho la kafir anayekanusha kiyama, kama anavyosema Allah, waqtaraba alwa'du alhaq, na ikakaribia miadi ya haki. Waqtaraba alwa'du alhaq, na imekaribia miadi ya haki. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, kwa macho waliokufuru yatakodoka. Fa idha bariqa albasar, pindi litakapotahayari jicho. Wa khasafa alqamaru, na ukapatwa mwezi. Katika mambo yatakayotokea siku ya kiyama, mwezi utapatwa, kwa maana dhahaba dhauhu wa adlam, mwangaza wake utatoweka na utafanya giza. Wa jumia ash-shamsu wal qamar, na likakusanywa jua na mwezi. Hapa duniani haiwezekani, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, haiwezekani jua, haitakikani kwa jua kulidiriki mwezi, jua haiwezi kulikuta mwezi, kila mmoja na wakati wake na njia yake kwa hapa duniani. Lakini siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuonyesha kwamba mfumo wa kilimwengu umeisha, mfumo wa kilimwengu umeshakwisha, mazingira ni mengine. Kwa jua litakunjwa kunjwa kama ilivyokunjwa idha shamsu kuwirat, kadhalika mwezi utaondoshwa nuru yake, alafu vitakusanywa pamoja, wajumia ash-shamsu wal qamar, na likakusanywa jua na mwezi vikawa pamoja. Sasa watu watashuhudia vituko hivi siku ya kiyama na vishindo vyake. Yaqulu al-insanu, atasema mtu yaumaidhin, siku hiyo. Yaqulu al-insanu yaumaidhin, atasema mtu siku hiyo, aina al-mafar, ni wapi mahali pa kukimbia? Aina al-mafar, ni wapi mahali pa kukimbilia? Tukimbie twende wapi sisi? Kwa sababu takukimbia, lakini kuna mahali pa kukimbia kweli kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu kwamba hakuna. Kalla, hapana pa kukimbilia. Kalla, hapana pa kukimbilia. La wazar, hapana pa kutegemea. Kalla, hapana pa kukimbilia. La wazar, hapana pa kutegemea. La malja taltaji ilayhi wala mahrab. Unaweza kusema kalla, hapana, sivyo hivyo, lakini hapo itakuwa kwa maana ya na kanusho yale ilitangulia. Hapana pa kukimbilia, wala la wazar, hapana pa kutegemea. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kutulizana. La ila ghairihi, watu wote watakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbika, ni kwa Mola wako tu, kwa sababu kuna takdimu hapo lilqasri, wa taqdim lilqasr, kwa Mola wako tu, hauna sehemu nyingine. Ila rabbika, ni kwa Mola wako tu, yawmaidhin, siku hiyo, almustaqar, kutulizana. Kwa kutafsiri hivyo pia, kwa maana ukaifanya ni masdaru mimi, masdaru mimi الاستقرار, au kaifanya ismu makan, mahali pa kukimbilia. Kalla la wazar, ila rabbika yawma idhin almustaqar, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kutulizana. Yunabba'u al-insanu bima qaddama wa akhar, ataelezwa mtu siku hiyo. Yunabba'u al-insanu yawma idhin, ataelezwa mtu siku hiyo Bima qaddama wa akhar, yale aliyotanguliza na yale aliyochelewesha, yale aliyotanguliza na yale aliyochelewesha katika kheri na shari, aliyofanya katika kheri na aliyofanya katika shari, aliyoyaacha katika kheri na aliyoacha katika shari, yote ataelezwa mtu, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Bali al-insanu ala nafsihi basira, bali mtu juu ya nafsi yake ni mtambuzi mno. Bali al-insanu ala nafsihi, bali mtu juu ya nafsi yake basira, ni mtambuzi mno, anajijua yeye mwenyewe. Kwa yale atakayoelezwa atathibitishiwa tu, lakini ajua yeye mwenyewe, kila kitu kitambainikia kwamba mimi kweli nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Atakumbushwa yote na atakumbuka. Walau alqa ma'adhira, na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa, na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa, hata akitoa nyudhuru zake hatakubaliwa. Walau alqa ma'adhira, siku ya kiyama watu watatoa nyudhuru, makufari pia watataka kutoa udhuru, ya'tadhiruna yawm al-qiyama waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna as-sabila. Katika nyudhuru zao watakazozitoa siku ya kiyama watasema, ee Mola wetu, hakika sisi tuliwatii mabwana zetu, tuliwatii mabwana zetu na wakubwa zetu, wakatupoteza njia ya haki. Sio sisi, sisi tuliona kwamba wako sawa tukawasikiliza, kumbe wamepotea. Kadhalika Allah anasema qalu wa hum fiha yahtasimun tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin wama adallana illa almujrimun, hawakutupoteza isipokuwa watu waovu ya Rabbi. Kadhalika watasema tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Kwa hiyo watu watakuwa wanatoa judhuru, wengine zitawasaidia judhuru zao, wengine wanasema rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, e Mola wetu umeghilibu juu yetu, umezidi juu yetu uovu wetu, wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, e Mola wetu tutoe katika huo moto, hatutarudia tena, na tukirudia sisi basi sisi ni madhalimu. Siku ya kiyama watatoa nyudhuru zao, lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, siku hiyo ya kiyama ni siku ambayo haitawanufaisha madhalim nyudhuru zao, hazitawanufaisha nyudhuru zao. Kwa hiyo walau alqa ma'adhira, na ajapotoa nyudhuru zake hatakubaliwa. Hakubaliwi. Vipi akubaliwe? Na ujumbe ushakuja. La tuharrik bihi lisanak, jumla hii au maneno haya yameingia kati, yameingia kati ya habari nyingine mpya. La tuharrik bihi lisanak, usiutikise ulimi wako kwa hiyo Qur'an, litajala bihi, ili uisome kwa haraka. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiletewa Qur'an na Jibrili, akifundishwa na Jibrili, akisomewa Qur'an, basi alikuwa anakupia kusoma kabla hajamaliza, tayari kuchukua pale, anakariri, anataka kuhifadhi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Alikatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala asifanye haraka kuisoma Qur'an. Kwa anaambiwa la tuharrik bihi lisanak, usiutikise ulimi wako kwa hiyo Qur'ani, litajala bihi, ili uisome kwa haraka. Inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu sisi kuikusanya hiyo Qur'ani, wa Qur'ana, na kuisomesha. Sisi ndio tutakuikusanya katika moyo wako na tutakusomesha wewe katika ulimi wako. Inna alaina, hakika ni juu yetu sisi jam'ahu, kuikusanya hiyo Qur'ani, wa Qur'anahu, na kuisomesha. Na Qur'an ni masdar ya qara bi maana alqiraa. Fa idha qara'nahu, basi tukisoma, fattabi' qur'ana, fuatishia kusoma kwake. Fattabi' qur'ana, kwa maana wewe istami' liqira'atihi wa ansit lahu thumma qra'ahu kama aqra'aka iyyahu. Kisikilize kwanza Qur'an, kisikilize kisomo, nyamaza, kisha je usome kama alivyokusomea. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi ubainifu wake. Ubainifu ni juu yetu, tutakufahamisha hapa maana yake ni hivi, hapa maana yake ni hivi, usiwe na shida wewe. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu sisi ubainifu wake. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa yameingia kati na yanamhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuelezea, karudia tena kuelezea habari za wenye kukadhibisha kufufuliwa, akaanza kutaja habari za kiyama, kisha zikafuatia habari za mauti. Sema kalla, hapana, sivyo hivyo. Bal tuhibbuna alajila, bali nyinyi mnaipenda dunia. Dunia imeitwa alajila. Kalla Bal tuhibbuna al-ajila, hapana sivyo hivyo, bali nyinyi mnaipenda dunia, mnapenda sana mambo ya kidunia. Watadharuna al-akhirah, na mnaiacha akhirah, na mnaiacha akhirah. Watadharuna al-akhirah, na mnaiacha akhirah, mnaipuuza, mtaki kufanya amali kwa ajili ya akhirah. Wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo ni zenye kung'ara. Wujuhu yawmaidhin, nyuso siku hiyo, nadhiratun, ni zenye kung'ara, ay mushriqatun. Yuqalu nadhura alwajhu nadaratan ay hasun, wa nadhara Allahu wajhahu ja'alahu mushriqa. Uso utakuwa unatoa nuru, kuna nyuso zitakuwa hivyo siku ya Kiyama. Ila rabbiha nadhiratun, ila rabbiha nadhira, ni zenye kumuona Mola wake. Ila rabbiha nadhiratun, ni zenye kumuona Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu waumini siku ya Kiyama kwa kumuona yeye subhanahu. Waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala na nyuso zao zitatia nuru na furaha kwa sababu ya kumuona Allah jalla wa ala. Watamuona Allah subhanahu. Na imetaadishwa nadhara kwa ila, inapokuja kutaadishwa nadhara kwa ila inafidisha kwa yale ya kuona. Na takdimu hapa almaamuli inafahamisha ihtimam, kutilia umuhimu tu, na sio kasr kwamba watu hawataona kitu kingine isipokuwa Allah tu, la. Hii imefanywa takdimu kwa maana ya alihtimam. Pia waliriayati alfasila, kuchunga fasila. Wa wujuhu yawmaidhin basira, na nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kujikunja, ay kaliha, basiratu kalihatu, zenye kujikunja, nyuso zitakuwa zimejikunja, zimebadilika rangi. Wa wujuhu yawmaidhin basira, na nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kujikunja. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zina yaqini kufanyiwa balaa kubwa. Tadhunnu, zina yaqini, tuqinu, kwa dhanna hapo kwa maana ya ilmu au ya yaqini. Kama kuja wara almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha, watu waovu watauona moto na watauona watu waovu moto na watayaqini kwamba wao ni wenye kuuingia. Dhanna pale. Ayuf'ala biha faqira, kufanyiwa balaa kubwa. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitayaqini au zinayaqini kufanyiwa balaa kubwa, kwamba kuna balaa kubwa litakuja kuwashukia wao, kwamba hali ilivyo leo hapa kuna mambo mazito yatatufikia sisi. Jambo kubwa mtu kumshukuru sana Allah, kumhimidi Allah sana kila wakati, kujalia wewe Muislamu bila ya malipo yoyote. Umejikuta tu umezaliwa katika Uislamu au umejikuta umeukubali Uislamu, ukatoka kule ulikokuwa ukaingia katika Uislamu. Wa ila kuna watu wana akili nyingi na maarifa mengi, lakini hawakuipata neema hii, wakaishi kwenye ukafiri, matokeo yake watakwenda motoni milele na hawana udhuru. Sasa wewe angalia ulimfanyia nini Allah kwa jambo kubwa mno mpaka kukujalia wewe Muislamu. Kwa ni neema ambayo atakiwa Muislamu aitazame sana na muhimidi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uichunge neema hiyo kwa kuyafanya yale ambayo atamridhisha Allah, na ni salama kwa nafsi yako kwa akhira. Wa ila huna sababu yoyote. Ukiangalia pengine majirani zako, jamaa zako wengine wana akili, wana maarifa, wana hivi, lakini si Waislamu, wala ukieleza jambo la Uislamu hakuelewi kabisa, na hatima yake pia anakufa katika usiku wa Uislamu. Yoyote atakayekufa hali ya kuwa si Muislamu atakuwa ni minal khasirin, ni katika waliopata hasara huko akhira. Hilo watu walifahamu. Kwa kama ana mali, ana elimu, ana vyeti vingi, vyote vitamsaidia hivi, vyote kwa hapa pa duniani tu. Kalla kwa haki, kalla kwa haki, idha balaghat at-taraqi. Hizi kalla inazingatia siyaki itakapokuja. Mara nyingine inakuja kubatilisha, hapana sivyo hivyo, kalla na wakome. Zingine siyaki la illa yantah, asipokoma, inategemea na siyaki ilivyo. Kalla kwa haki, idha balaghat at-taraqiya, idha balaghat at-taraqi, pindi itakapofika roho katika mifupa ya kifua. Idha balaghat at-taraqi, yani tarquwa, ni jamu ya tarquwa. Taraqi ni mifupa ya kifua, vitulinga. Idham aali sadri almukhtalifatu lil'unqi, mishipa au mifupa iliyoko katika sehemu ya juu ya kifua ambayo imezunguka shingo, wa hiya mawdhi'u alhashra jamani. Kwa hiyo roho sasa ishakaa hapa katika gharghara.
Dunia ndio hiyo tena, bado upo wayaona ya duniani, na huko akhera ndio iko mbele yako sasa. Kila mmoja atapitia hali hiyo, eh? Sote sisi tulikuwepo hapa, atafika katika gharghara, roho itakuwa imeshamkaa hapa. Ni wakati tu ukifika, kila mmoja atakumbuka, siku tuliambiwa msikitini, tulisoma kwenye Qur'an kwamba roho itafika katika taraqi, mifupa ya kifua. Ndio hii leo sasa, wakati wa gharghara ule. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir. Allah subhanahu wa ta'ala hukubali toba ya mtu muda wa kuwa hajafikia katika gharghara, roho haijafika katika mifupa ya kifua. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq, pindi itakapofika roho katika mifupa ya kifua na pakaulizwa ni nani tabibu hodari, ni nani tabibu hodari wa kufanya ruqya, nani? Raqib yurqihi au yarqihi, atakayemfanyia ruqya, mimma nazala bihi, kwa yale yaliyomshukia. Laja'u ila arraqi baada ajzi al-atibba, watu watakimbilia kwa wale wenye kufanya ruqya baada ya kuwa madaktari washashindwa, basi tafute shehe aje msomee huyu, wakati mambo yote huko yameshashindikana. Wataulizwa ni nani tabibu hodari. Wadhanna annahu alfiraq, na akayaqini mtu kuwa huku ndiko kufarikiana na dunia. Wadhanna annahu alfiraq, na akayaqini mtu kwamba huko ndiko kufarikiana na dunia. Yani pale yakini inakuja kwamba hawa wahangaika bure, mimi hapa sirudi tena. Yule ambaye amefikwa na hali, ndugu zako kwenda huku watoka huku, leta oksijeni, leta hivi, kamwite daktari haraka, mweke drip, mweke hivi, hamna. Basi watu wanahangaika, hawa waingia, watoka, wengine kwa daktari huku wazungumza naye, itakuwaje, na watu wanakupigania. Lakini kwa hali uliyofika mwenyewe una yakini kwamba mimi sirudi tena duniani. Mtu anadhani, ana yakini ya kwamba huku ndiko kufarikiana na dunia, firaqu dunya wa kulli mahbubin ilayhi, na kufarikiana kile unachokipenda, min al-ahli wal-waladi wal-mali wal-jahi, kufarikiana ahli zako, mali yako, watoto, cheo, nafasi ulionao. Tena wale watu ofisini kwenu watafurahi kwa sababu pengine kuna mtu alikuwa anataka nafasi yako, lakini wewe hujafa. Ukifa atapanda cheo yeye. Kwa alhamdulillah, sasa nimepata nafasi, kwa sababu alifariki. Kwa kwake ni furaha, kwa sababu masaibu qaumin inda qaumin fawaid, masaibu ya watu wengine kwa watu wengine ni faida. Kwa kufa wewe ili watu wengine wapate faida. Watoto watarithi mali yako na watu watamrithi mke wako, kwa maana watamuoa na vingine. Firaqun laysa yushbihuhu firaqun faqad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi, kama alivyosema msemaji mmoja. Firaqun la yushbihuhu firaqun, huku ni kutengana ambako hakufanana na kutengana kwingine. Ukienda hurudi shekhi, ila katika hiyo siku ambayo imepanga Allah subhanahu wa ta'ala, na ukirudi hutayakuta haya yaliyokuwepo hapa. Inma hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Kwa kuna mambo hayo ni amali zenu, hayo ni matendo yenu tunayadhibiti kwa ajili yenu. Kwa atakayekuta kheri basi na muhimidi Allah, atakayekuta kinyume na hivyo asimlaumu isipokuwa ilaumu nafsi yake. Lakini firaqu la yushbihu firaqu qad inqata'a ar-raja'u 'an at-talaqi. Kwa hiyo wadhanna annahu al-firaq, na akayakini kwamba huko ndiko kufarikiana na dunia, tafarikiana kila kitu anachokipenda. Wadhalika hina ayana malaikata al-maut, na hilo linapatikana wakati ukishamuona yule malakul maut, ndio huyu, yule mzee tuliambiwa ndio huyu, kumbe yule bwana yule ndio huyu, atakutokea na utamjua kwamba ndio huyu. Hakuna kama huyu sasa ndio yule malakul mauti, kajafanya kazi yake, ichukua roho yako itarudi kwa Mola wake. Waltafati saqu bisaqi, na ukagandana muundi na muundi. Waltafati saqu bisaq, na ukagandana muundi na muundi, ikawa mtu anasugua miguu yake, kwa maana anapaparika kwa ajili ya kutoka roho yake, kwa maana kwamba dhahabu biruhi ila bariha yuhkama fiha wa yujziha wa fihi tahdidu lilkafir bima sayulaqi min rabbih. Ni hali ngumu, makafiri wanachukia kukutana na Mola wao kwa sababu hawana walichokitanguliza. Wa innal kafira idha hudhira bushira bi'adhabi llahi wa 'uqubatihi, na kafiri anapokuwa amehudhuriwa na mauti hupewa bishara ya adhabu ya Allah. Falaysa shay'un akrahu ilayhi mimma amama, hakuna kitu kinachochukiza zaidi kuliko kile kilichokuwa mbele yake. Kwa fakariha liqaa Allah wa kariha Allah liqa'ahu, yeye amechukia kukutana na Allah na Allah anachukia kukutana na yeye. Alhadith inda shaykhain akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ila rabbik, ni kwa Mola wako tu, Yauma idhin, siku hiyo, almasaq, mahali pa kupelekwa. Hakuna mahali pengine utakapopelekwa isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbika yauma idhin almasaq, ni kwa Mola wako tu siku hiyo mahali pa kupelekwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waambie hakika mauti ambayo ninyi mnayakimbia ni yenye kukutana na nyinyi, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa mambo ya ghaibu na mambo ya dhahir, atawaeleza kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo mtarejeshwa kwa Allah. Hatta idha jaa ahadakum almaut, mpaka atakapomjia mmoja wao mauti, mmoja wenu mauti, fatawaffatuhu rusuluna, watamfisha yeye wajumbe wetu, wa hum la yufarritun, na wao hawazembei, hawapotezi hata muda mdogo. Thumma ruddu ila Allahi maulahum alhaq. Kwa mahali pa kurejeshwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha watarejeshwa kwa Allah mola wao wa haki. Haya, fala saddaqa wala salla, na yeye hakusadiki Qur'ani wala hakuswali. Fala saddaqa, na yeye hakuisadikisha Qur'ani, wala salla, wala hakuswali. Alijiona mjanja hapa duniani eh? Walakin kadhaba wa tawalla, lakin alikadhibisha na akaipa nyongo. Walakin kadhaba wa tawalla, lakin alikadhibisha na akaipa nyongo, akaipa nyongo Qur'ani, akampa nyongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipa nyongo haki, kwa maana akaikataa na akaipuuza. Thumma dhahaba ila ahlihi, kisha akawa anakwenda kwa jamaa zake, yatamatta, hali ya kuwa anaringa, yatamatta, hali ya kuwa anaringa, yatabakhtar mukhtalan fakhura, anakwenda kwa majivuno kabisa na kujifakharisha kwamba yeye ni mtu kisawasawa. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin au fakihin. Sisi tunasoma kwa Hafs wa qira'a Asim bila mad, sio fakihin. Na wanapogeuka kwenda kwa ahli zao wanageuka hali ya kuwa ni wenye kujifakharisha. Kwa hiyo yatamatta, hali ya kuwa anaringa, lakini ataambiwa aula lak, aula laka fa aula, ole wako ewe kafiri, tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako ewe kafiri, tena ole wako. Lakini pia imetafsiriwa kwa Kiswahili unaweza kusema aula lak, limekurubia kwako lile usilolipenda, fa aula, na hilo ndilo stahiki, na hilo ndilo stahiki yako. Aula lak, limekurubia usilolipenda, fa aula, na hilo ndilo stahiki yako. Thumma aula lak, kisha limekurubia usilolipenda, fa aula, na hilo ndilo stahiki yako. Sawa. Kwa hiyo unaweza kusema aula lak fa aula, kwa maana wailun laka marratan ba'da ukhra, ole wako wewe kafiri, tena ole wako. Unaweza kusema hivyo eh? Kwa hiyo fa aula ni taakidi ile. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako tena ole wako. Umeelewa? Lakini unaweza kusema limekurubia, aula aula lak, limekurubia kwako usilolipenda, fa aula, na hilo ndio haki, ndilo unalostahiki. Si upendi wewe kufa, sasa wafa na kuna adhabu, ndio stahiki yako. Sawa. Utachagua tafsiri ipi hapo? Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama, hivi wadhani mtu, ayahsabu al-insanu, hivi wadhani mtu, an yutraka suda, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi wadhani mtu kuwa ataachwa bure, hivi wadhani mtu ataachwa bure bure, ataachwa bure tu, yani la yu'mar wala yunha wala yuhasab wala yuaqab, hataamrishwa, hatakatazwa, hatahesabiwa, hataadhibiwa, wala yujza fi amalihi, wala hatalipwa katika amali yake, yani aishi tu anavyotaka yeye. Hivyo tunadhania kwamba jambo litakuwa hilo. Alam yakun nutfatan min manii yumna, kwani hakuwa ni tone la manii linalomiminwa? Alam yakun, hivi hakuwa nutfatan ni tone, min manii, la manii, yumna, linalomiminwa, ayuraqu wa yusabu fi rahim, linalomiminwa katika mafuko ya uzazi. Nini bayania pale. Thumma kana alaqa, kisha yakawa ni pande la damu hayo manii. Fakhalaqa fasawwa, Allah akamuumba na akamfanya sawa. Fakhalaqa fasawwa, Allah akamuumba na akamfanya sawa. Fakhalaqna alaqata mudgha, tukaumba kile kipande cha damu tukakifanya kuwa ni kipande cha nyama. Faja'ala minhu zawjayn, akajalia kutokana na manii hayo aina mbili.
Faja'ala minhu, akajalia kutokana na manii hayo, azawjaini, aina mbili, adh-dhakara wal untha, mume na mke. Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kutokana na manii azawjaini, ay nawaini, aina mbili, adh-dhakara wal untha, ni badali ya azawjaini au atfu bayan. Alaysa dhalika, hivi hakuwa huyo muumba, alaysa dhalika, hivi hakuwa huyo aliyeumba, biqadirin ala an yuhyiya almauta, ni mwenye kuweza kuwafufua wafu. Ikiwa ameumba kutoka kwenye hali hiyo mpaka ukatoka kama mwanadamu basharan kamila, ukaja hali yako ni mwanadamu uliyekamilika, ukawa uko sawa, watembea, tatamata, unajifakharisha na ukidunda katika ardhi, watamshi ala al-ardi maraha, watembea katika ardhi ukiwa unadunda kabisa. Lakini ulitokea kuwa ni tone la manii, kisha ukaja alaka, kisha mudgha, akakuumba ukatokea ulivyokuwa. Je, aliyekufanya hivyo hawezi kukurejesha tena? Alaysa dhalik, hivi hakuwa huyo muumba biqadirin, ni mwenye kuweza, ala yuhyi almauta, kuwafufua wafu? Bala, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuweza katika hilo. Subhanaka, bala, kutakasika na makosa ni kwako ya Allah. Kwa nini wewe unaweza kila kitu. Zama alladhina kafaru an la yub'athu, wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatafufuliwa. Qul bala, waambie kwa nini mtafufuliwa. Wa rabbi, na hapa kwa Mola wangu, la tub'athun, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna.